Haonekani kuingia kwenye kikosi cha Simba. Lakini sasa hivi mtaani msemo umebadilika kwamba ni mchezaji gani wa Simba unamuona moja kwa moja akija kwenye kikosi cha Yanga hii anaingia kwenye moja kwa moja. Na ukiangalia of course unaona kikosi cha Yanga sasa kina wachezaji wengi bora na wanafanya vizuri sana, na inakupa hata ugumu kwenye kuamua ni eneo gani sahihi sana ambalo unaweza kumtoa mchezaji wa Simba. Of course wako watakuingia kwenye kikosi, lakini kipindi kile msimu uliopita ilikuwa unapata ugumu kumtoa mchezaji wa Simba wa Yanga kumuingiza kwenye kikosi cha Simba. Lakini leo hii namzungumzia Khalid Aucho, namzungumzia Yannick Bangala, Shabani Juma, unarudi kwa mtu kama Dickson Job, golikipa, mtu kama Mayele, wana kikosi kizuri sana na nadhani sasa hivi angalau naona kama kuna faraja inarejea kwa mashabiki wa Yanga hususan katika kikosi hiki ambacho unakiona kinafanya makubwa.
Mwalimu Cedric, mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi amezungumza wakati anafika Tanzania, aliulizwa swali kwamba atakwenda kuitengeneza Young Africans ya aina gani, lakini amesema hii leo yeye yupo kwa ajili ya kutengeneza DNA ya Young Africans, yani Yanga icheze mpira mzuri wa kuvutia, lakini pia ipate matokeo wakati huo huo na inawafurahisha mashabiki pamoja na wapenzi ambao wamejitokeza uwanjani. Namna ambavyo inacheza kwa hivi sasa katika mechi mbili tatu, namna ambavyo ina process mpira, namna ambavyo inatengeneza nafasi, amefanikiwa.
Na faraja inarejea kwa mashabiki wa Yanga. Amesema kwa asilimia 45 amefanikiwa kwa namna moja kutengeneza DNA ya Yanga. Na ni kweli ukirudi miaka ya nyuma kidogo utakumbuka ile kampa kampa tena ilikuwepo Yanga, lakini kutokana na changamoto za ukata ambazo zilikumba Yanga tunakumbuka mambo yaliharibika. Kwa hiyo amekuja ameikuta DNA ya Yanga kwamba Yanga wanataka nini? Yanga wanataka mpira ambao ni wa kuvutia, mpira ambao ndani una udambu udambwi. Sasa nadhani kile kitu amejitahidi katika kukitengeneza, na hata ukiangalia katika mchezo wa leo na michezo iliyopita, ukiangalia hata katika takwimu za kabla mchezo wa leo, Yanga imepiga pasi 1800 plus, wakati anayemfuata amepiga pasi 1400 ni Mtibwa Sugar kama sikosei, kwamba tayari ile Yanga ambayo ilikuwa inapiga pasi nyingi chini ya mwalimu alikuwa mwalimu Hans van Pluijm imeanza kurejea katika sura ya kocha mpya ambaye ni Nasreddine Nabi. Kwa hiyo DNA ya Yanga ya soka safi kwa maana ya pasi nyingi, kutengeneza nafasi za magoli, of course imerejea, ingawa kuna changamoto tunaziona bado. Kipindi cha pili baada ya Yanga kupata magoli kuna kama kurelax fulani hivi ambao niliona, ambao hata mwalimu Nabi umeona kama hakupendezwa nayo, lakini vile vile mwalimu Nabi amekiri kwamba bado hajapata muunganiko mzuri sana katika safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji, na amesema ndio eneo ambalo anataka kwenda kuliboresha. Of course kwa asilimia kubwa sana, yeye kasema 40, mimi nadhani mpaka 80 ukilinganisha na Yanga iliyopita Nasibu, kuna mabadiliko makubwa sana kwa upande wa Yanga.
Okay, Priska Kishamba, hayo ni maoni ya Priva Dinho, Priva Abiudi kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa niaba ya mwenzangu Priva Dinho, mimi ni Nasibu Mkomwa.
Awali ya yote na wasalimu kwa jina la DSTV.